Naam, tumerudi baada ya mapumziko mafupi na bado uko nasi Viwanjani. Kumbuka nikukumbushe tu ni mpaka saa 6 kamili za mchana ukiwa unapata madini mbalimbali hapa Viwanjani, lakini kumbuka tu huwa pia tunaungana na wageni mbalimbali ambao wanafika studio hapa na tunazungumza taarifa za michezo na zile ambazo zinahusu jamii kwa ujumla wake, ili wewe mtazamaji wa Viwanjani na Mtanzania uweze kuenjoy kwa kile ambacho tunakuandalia hapa Viwanjani. Na ilivyo kawaida pia kama nilivyosema awali, nina wageni hapa Viwanjani kwa siku ya leo. Tunaye Mangire Kibamba ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha miamala ya kibenki kutoka NBC, lakini pia tunaye Erick Mbeyale, meneja wa mikopo ya muda mfupi vile vile kutoka NBC. Kumbuka ni benki ambayo imepata tuzo kwa chaguo la wateja, lakini utakuja kusikiliza kwa kina kabisa wenyewe watakavyokuwa wanatiririka hapa na uweze kupata faida. Usiondoke, na ndio uzuri wa kuwa na Viwanjani hapa, unapata faida nyingi tu kutoka katika kila kona. Mangire Kibanda, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Erick Mbeyale pia nikukaribisha kwa mara nyingine.
Asante sana.
Bila shaka NBC mna jambo na jambo hilo la kuwafahamisha Watanzania.
Ni kweli.
Kwanza hiyo tuzo ambayo mmeipata kuwa chaguo la wateja ni jambo kubwa sana.
Kabisa kabisa.
Naam.
Yeah, ni kweli kama ulivyokuwa unaeleza. NBC imekuwa imetunukiwa tunzo ya benki bora ya huduma za kidijitali
Digitali, naam.
kwa chaguo la wateja au chaguo la watumiaji kwa nchi nzima Tanzania.
Okay.
Na hii ni tuzo ambayo imetoka kwa watu wanaitwa Euromoney, watu ambao wanafanya tafiti, wanakuja kuangalia, alafu vigezo vikishatimia wanachagua katika benki zote Tanzania hapo unazoziona. Kwa NBC imetunukiwa tuzo hiyo, na sio kitu ambacho kilikuja tu, kuna sababu ambazo zilipelekea kwa nini NBC ikachaguliwa ikapata tuzo hiyo.
Okay.
Na sababu kubwa ni kwa sababu kwanza ukiangalia katika huduma yetu ya NBC Kiganjani ni huduma ambayo imetengenezwa na vijana wa Kitanzania.
Ndio.
Yaani ule ubunifu mzima na kila kitu kimefanywa na vijana wa Kitanzania.
Wa Kitanzania.
Ya, kwa hiyo sasa hicho ni miongoni mwa vigezo ambao wameviangalia. Ubunifu umekaa katika namna gani, lakini pia usalama wa huduma.
Ndio.
Unajua katika mitandao ya hizi huduma za kidijitali mara nyingine wateja unakuta wanakuwa wana hofu kwa sababu ya usalama, lakini usalama kwetu umekuwa mkubwa zaidi.
Okay.
Wakaangalia katika app ambayo tunayo ina usalama mkubwa, ndivyo ikatuletea pia kupata hiyo tuzo.
Ndio.
Lakini pia huduma yetu imesambaa kwa mijini na vijijini. Sisi manake tuna save wakulima, wafanyabiashara wadogo, watu katika yes lika mbalimbali.
Ndio. Imewafikia wote huko
Kwa hiyo wale wote wanatumia huduma yetu ya NBC Kiganjani.
NBC Kiganjani ya.
Yes, kwa hiyo hivyo sasa ukiangalia katika vigezo hivyo vyote kwa pamoja lakini kingine pia nisije nikakisahau ni kwa sababu pia huduma yetu inatumia ile akili mnemba kwa kuhakikisha unaweza ukajisajili mwenyewe.
Ndio.
Sio lazima.
Kupitia kwenye simu yako.
Yes, kwa mfano una huduma labda ni mteja wa NBC lakini hauna huduma ya ile NBC Kiganjani. Kwa hiyo ni ukiingia tu kwenye Android ama App Store kai download, basi pale utaweka namba yako ya NIDA, utaweka tu kidole chako yenyewe itakuverify na yes, na utajikuta unaweza kuitumia.
Inakuongoza ya. Okay. Yeah.
Kwa hivyo vitu kwa pamoja vyote ikaonekana kwamba NBC moja katika ile app ambayo tumeidesign na vijana wetu wa Tanzania imekuwa nzuri.
Ndio.
Kwa katika ubora katika benki I mean Tanzania zote, basi NBC imetunukiwa tuzo hiyo ya benki bora ya huduma za kidijitali, chaguo la wateja kwa hapa Tanzania.
Ndio. Chaguo la wateja.
Yes, ama chaguo la watumiaji.
Okay. Si tuwapongeze sana. Lakini nikija kwako Kibanda, ambaye ni mkuu wa kitengo cha miamala ya kibenki. Huko na pia Watanzania wangependa kusikia kutoka kwako kuhusiana na NBC vile vile kwa kitengo ambacho upo. Kuna urahisi ambao upo, wananchi wamekuwa karibu sana na NBC.
Nikushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa hiyo tunapoongelea kwamba tumepewa awadi na Euromoney, sio kwamba alikosea. Sisi kama benki NBC tumekuwa tukijitahidi sana kuboresha huduma zetu ili wateja wetu waweze kuzipata kwa njia za kidigitali. Leo tunapoongelea tunaelekea kipindi cha kulipa ada. So wazazi wengi sana wameanza kufikiria nitawezaje kulipa ada. Kwa hiyo namna ambayo tunaweza kuifanya ni kuweza kuwarahisishia sana. Tuna huduma yetu inaitwa EduConnect. Ni mfumo ambao tunawapatia mashule na mashule wanaweza kusajili wanafunzi. Wakishasajili wanafunzi wanaweza kutengeneza kitu kinaitwa control number au namba ya malipo ya kumbukumbu kama ambavyo umekuwa ukiona kwenye malipo ya serikali. Kwa hiyo unapopewa ile namba yako ya kumbukumbu utatumia kwa njia ya SMS na utaweza kuipokea tayari, utaweza kulipa ada yako kwa urahisi. Kwa hiyo unaweza kulipa kupitia katika huduma zetu za NBC Kiganjani.
Okay.
Lakini pia unaweza kulipa katika matawi yetu, lakini katika mawakala wetu zaidi ya 30,000 ambao wametawanyika kila mahala ndani ya nchi. Ukitoka tu mahala papo unapoishi nje ya nyumba yako utakuta kuna wakala wetu NBC. Kwa hiyo unampatia wakala namba yako ile ya malipo, au kama una huduma zetu za NBC Kiganjani unaweza kulipa moja kwa moja. Na unapolipa yale malipo tayari pale pale yanafika kwenye akaunti ya shule.
Nice.
Na tunafanya ni kwamba shule hawatahangaika tena. Najua kumekuwa na changamoto. Fikiria leo huko hapa, huko Dar es Salaam, lakini na mtoto wako anasoma Mwanza. Huko zamani ulikuwa unalazimika kwamba lazima ukishalipa ada upeleke receipt.
Receipt, yeah.
Sasa mara nyingi sana zile receipt nyingi sana zinafojiwa. Na ukienda maeneo kama Kariakoo uwezekano wa kufoji receipt ni mkubwa sana. Sasa katika mfumo huu unakuwezesha kwanza mmiliki wa shule kuwa na uhakika wa malipo. Malipo yanapofanyika kupitia huduma zetu hizi, moja kwa moja unaweza kuyaona kupitia katika mfumo ambao tutakupatia katika shule yako. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba tunapofanya mambo ya digitali hatuishii tu kwenye sehemu moja, lakini tunazidi kuboresha zaidi kuhakikisha kwamba huduma za kulipa ada zinakuwa ni rahisi. Lakini pia huduma za kulipa malipo, kama unataka kulipa mishahara, najua pia mnataka kulipa mishahara, bahati mbaya siku ni Jumapili na mabenki yamefungwa. Kwa hiyo pia tunakupatia huduma zetu inaitwa NBC Connect, ambayo ni huduma ya internet bank ambapo wamiliki wa taasisi mbalimbali wenye makampuni wanaweza kufanya malipo mbalimbali, aidha kulipa mishahara, kulipa ankara mbalimbali, wanataka kuagiza bidhaa nje ya nchi, wanataka kufanya miamala, basi kupitia huduma zetu hizi unaweza kufanya moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunafanya huduma moja kwa moja bila kuwa na changamoto za kuhangaika, labda mabenki sasa yamefungwa, nikienda benki nitakutana na foleni.
Moja kwa moja.
Basi tunakuwezesha uweze kupata huduma zetu kupitia katika mahali ambapo utakuwa upo kwa wakati huo.
Okay. Na umezungumzia suala la hiyo mifumo ambayo mtazipatia au mtaipatia shule husika mzazi anapolipa ili kuondokana na zile mzunguko wa risiti, kwa sababu umesema risiti watu wamekuwa wajanja wajanja sana. Mifumo ya namna hii labda inafika moja kwa moja shuleni au mpaka tena NBC mtembelee katika maeneo husika?
Ya, mifumo hii kwanza tayari tuna application, tuna website ambako mmiliki wa shule anaweza kuingia na kuweza kujisajili mwenyewe.
Okay.
Lakini kama akiona kuna changamoto ya kuweza kujisajili, basi tuna vijana wetu ambao wanaweza kumtembelea Yes, kwenye tawi lote la NBC anaweza kufika, lakini pia sisi tuna vijana ambao wanapita mtaani wanaweza kwenda moja kwa moja katika mashule na kuweza kuelekeza na kuweza kuwaunganisha kwa ajili ya kujiunga na mfumo huu.
Kwenye tawi lote la NBC. Okay. I see. Mmewarahisishia sana wananchi. Yote ni kuwaweka karibu wananchi na NBC. Lakini tukija kuzungumzia swala la mikopo ya muda mfupi, Watanzania wanapenda kusikia kitengo hicho. Ni mikopo ya namna gani, labda pengine na mwananchi ili afaidike na mikopo ya muda mfupi inatakiwa afanye nini?
Ni swala pana na kimsingi tutakuja kulitengenezea session yake kulielezea vizuri zaidi, lakini kitu ambacho tunaweza tukakiambatanisha na tuzo hii kwa sababu hii ni tuzo ukisikia inavyotajwa, kwa mfano kama wakitaja kwa Kiingereza maana yake inakuwa Best Digital Bank Consumers Choice, yani chaguo la watumiaji ama wateja.
Okay.
Kwa wateja ndo wana prefer, wanapendelea kutumia huduma hii.
Okay. Kwamba hiki ndo kitu chetu ambacho sisi
Sasa ili katika kuweza kuongeza sisi kama NBC ilikuwa kwa siku chache kidogo hapo hatukuweza kufanya kuingia pale kwenye app na kuweza kulipa labda kwenye hizi lipa namba.
Ndio.
Kwa tukasema kwa kuwa tumetunukiwa tuzo hii ikatupa chachu ya kuongezea huduma zingine.
Huduma zingine, yes.
Yes, kwa sasa pale tukaja sasa na huduma tumeiongezea ambayo ni rahisi na tumeiona ili tuendelee kuwa katika consumers choice ama chaguo la wateja, basi tuendelee kuwapa wateja wetu urahisi wa kufanya malipo.
La wateja. Okay.
Sasa hivi unaweza ukawa labda unakwenda kupata huduma yoyote, labda umeenda restaurant, labda kwenye mgahawa unataka kula, si ndio? Umeshakula, lakini pale ukakutana na lipa namba Ya makampuni tofauti tofauti, aidha ni ya simu ama ya kampuni nyinginezo.
Kampuni nyingine, yes.
Yes, kwa ajili ya kuweza unataka ushatumia huduma, sasa unataka kulipa.
Unataka kulipa sasa.
Ehe, na pengine hauna. Siku hizi tunajaribu tuame kwenye ule mfumo wa kuwa na kutembea na hela.
Wa kutembea na pesa.
Yes, kwa utakuwa na simu yako tu pale, ukifungua app ya NBC, basi ukifungua tu pale chini utaona kabisa ulipa kiganjani.
NBC.
Kwa pale ukilipa kupitia kiganjani, ukibonyeza pale basi utafunguliwa pale, utaweka ile lipa namba, utalipa lipa namba yoyote ile unaweza ukalipa.
Yoyote utakayokuta lipa namba katika sehemu husika ambayo umetumia mahitaji yao, unaichukua unaingiza kwenye
Yes. Yes. Ehe, unaingiza pale, itakwambia tu ile app itakwambia yenyewe kwamba unataka kutoa kwenye akaunti ipi, maana mteja anaweza akawa na akaunti zaidi ya moja.
akaunti sahihi.
Pale atachagua akaunti ipi na vile vile utalipa kile ulichokitumia, utaingiza ile lipa namba pale, alafu utalipa. Sasa utakapolipa, sisi tumeongezea ka field kidogo pale, kuna kisehemu cha kujaza tumekiweka kwamba uweze kuandika unalipa nini. Unajua kwa nini tumesema hivyo? Kwa sababu mara nyingine watu wanakuwa wana furaha, labda watu wengine wanaweza wakawa wameenda sehemu za starehe, umefurahi alafu umelipa, lakini hukukumbuka ulicho baadaye unavyotaka kuangalia statement pale ukawa unashindwa kuelewa hichi nilichokilipa, nimelipa kitu gani?
Umelipa nini? Ya, sahihi. Kuangalia. Unakuta unashindwa kuelewa kwamba haya malipo nimefanya kwa bidhaa ipi ambayo nimenunua.
Yes, sasa ile inaweza kukupa urahisi baadaye ukiingia tena kwenye app ukaangalia, utakuta statement yako mwenyewe utaiangalia, itakuandikia bwana, hichi ulichokilipa jana kilikuwa kitu fulani pale.
Kitu fulani ya I say.
Ya, kwa hiyo sasa hivi ukiwa na NBC Kiganjani, popote pale unafanya malipo kwa namna rahisi.
Yani kitu kikubwa sana, yani NBC Kiganjani kwa kweli hapo tu peke yake ni msaada mkubwa sana, kwa sababu watu wengi kama walivyosema sio kipindi cha kutembea na fedha, lakini ukiwa na simu yako na app ya NBC hata hivyo malipo ya lipa kutumia lipa namba inakurahisishia kabisa na una enjoy mwenyewe vile vile.
Ni kweli.
Kibanda, kwa upande wako sasa, labda pengine umefafanua mengi sana, kile ambacho kimebakia labda Watanzania wafaidike kupitia NBC, kwa upande wako ni kipi ambacho ungependa kuambia?
Kwanza cha kwanza tuwaombe watu ambao hawajafungua akaunti katika benki yetu ya NBC uweze kujifungulia akaunti.
Okay.
Mwenzangu ameeleza habari ya kuwa na NBC Kiganjani. Sasa lazima kwanza uweze kufungua akaunti. Kwa hiyo akaunti ya binafsi kufungua ni rahisi sana.
Account ya
Uhitaji tena kuja kwenye matawi yetu kwa ajili ya kufungua akaunti. Kama uelezea kwa kutumia namba yako ya NIDA, unaweza kupakua application yetu ya NBC Kiganjani na unaweza kujifungulia akaunti moja kwa moja bila kuja kwenye matawi yetu.
NBC ya. Moja kwa moja
Hilo jambo la msingi sana. Najua huko nyuma ulikuwa unahangaika unataka kufungua akaunti lazima niende tawini.
uende kwenye matawi
Lakini pia kama hujui kutumia teknoloji pia unaweza kupita kwa mawakala wetu. Nimesema tuna mawakala zaidi ya 30,000 ndani ya nchi. Mawakala wetu wote wanaweza kuwezesha kwa ajili ya kufungua akaunti. So hiyo ni nafasi nyingine pia kuweza kufungua akaunti. Ukishindwa yote hayo basi unaweza kufika tawini. Lakini pia tuna vijana wetu ambao wanapita mtihani wanaitwa DSA.
mitaani.
Kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanafungulia Watanzania wengi akaunti. So sisi sio benki ambayo tuko mjini peke yetu. Tuko mpaka vijijini, kwa sababu sisi ni benki ambayo imehakikisha kwamba inajitahidi kutoa huduma za kibenki kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo kuna wale wachache ambao wao utawakuta wako katika maeneo machache ya mjini.
Okay.
Kwa hiyo tumehakikisha kwamba tuna mawakala kila mara ndani ya nchi. Kwa kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanaweza kupata huduma za kibenki.
Okay.
Hilo ni jambo la msingi. Sasa ukishafungua account, then the next part ni kwamba uweze kufanya miamala.
Kufanya miamala.
So tumeelezea habari ya Kiganjani, lakini kama ni mfanyabiashara pia tunaweza kupatia huduma zetu za internet banking kama nilivyosema, huduma NBC Connect. Kwa ni eneo ambayo itakusaidia sana.
Okay.
Fikiri unataka kufanya malipo. Kuna mtu ambaye yuko nje ya nchi unataka kumlipa. Uhitaji tena kuhangaika kuja kwenye matawi yetu. Ukiwa na huduma zetu NBC Connect, unaweza kufanya miamala yote. Unaweza kulipa school fees, unaweza kulipa si mishahara.
School fees, yeah.
Kuna mtu anakudai unaweza kumlipa. Kwa miamala yote ambayo unahitaji unaweza kuifanya kupita katika huduma zetu.
Okay.
Kwa hiyo cha msingi zaidi pia tuwakumbushe wamiliki wa shule. Baada ya kuhangaika shule inafunguliwa, ndio unajua tabia ambayo sisi wa Tanzania tunayo. Mara nyingi sana tuna tabia ya kulipa ada siku ya mwisho. Shule zinafunguliwa.
Na katika malipo mara nyingi siku za mwisho ndio Tanzania wanazinduka sasa.
Yes. Kwa hiyo siku shule zinafunguliwa Jumatatu, unakuta wazazi wengi sana Jumamosi, Alhamisi ndio wanaenda kwenye matawi.
Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
Sasa madhara yake ni nini? Wanakuja na risiti pale shuleni. Kwa hiyo unahitaji kwanza kufanya verification ya zile risiti. Kwa hiyo unajikuta kwanza uongeze wahasibu kwa ajili ya kufanya ile zoezi la kuhakikisha kwamba kila risiti zinazokuja unaweza kagua. Lakini kama nilivyosema mwanzo, muda mwingine pia risiti zako na risiti za kufoji. Kwa hiyo kupatia huduma yetu hii ya EduConnect ni kwamba malipo yanapofanyika moja kwa moja unaweza kuona kwenye akaunti yake.
Ndio.
Lakini kama kuna mzazi ambaye ulimtumia hajalipa, Inakupa pia option ya kuweza kumkumbusha. Kwa tunasema unaweza kutuma reminder kwa kutuma SMS kwa mzazi kwamba tarehe 10 tulikukumbusha, tulikutumia invoice kwa ajili ya kulipa school fees.
Ndiyo.
Lakini tunaona hujalipa, basi unabonyeza button, mzazi anapata tena taarifa tena kwa SMS na anaweza kulipa.
Taarifa.
Kwa hii inatusaidia sana kuboresha huduma. Na labda niongezee pia kwa wafanyabiashara ambao wanamiliki shule. Unapokuwa na mifumo hii inakupa uwezo wa kuweka kumbukumbu vizuri. Kwa hata unapokuwa unahitaji mikopo ya biashara, kama ni mmiliki wa shule unataka kuexpand labda shule yako, unataka kununua mabasi kwa ajili ya transport ya wanafunzi, basi unapokuwa na hizi taarifa ukifika katika matawi yetu ya benki ya NBC ni rahisi sana kuweza kuangalia namna ambavyo tunaweza kukaa pamoja na kuweza kusaidia mikopo kwa ajili ya kuendeleza biashara zako.
Ndio. Ya wanafunzi inakuwa rahisi sana. Okay.
Yes.
Na kwenye hii NBC Kiganjani, mtu akifungua akidownload ile app anaweka taarifa zake. Sana sana itakuwa ni namba ya NIDA kama ambavyo mmesema, inaweza kuwa namba ya simu, majina yake labda pengine matatu, namba ya NIDA tu inatosha.
Na namba ya simu. Namba ya NIDA tu na namba ya simu. Yeah, inatosha. Ni rahisi.
Ikishamaliza pale kudownload na kuweka hizo taarifa, kuna ile kadi anakwenda kuipata kwenye tawi lolote ambalo liko karibu.
Popote tu, popote unaweza ukaipata kadi yako kama unahitaji kadi, maana sasa kama unayo kiganjani unaweza ukafanya huduma zote kwa kutumia.
Ukisema unataka kadi sawa, ukienda
Lakini kama unataka kadi unakwenda na tunakupa bure. Kwa mteja wetu ambaye amefungua akaunti, kadi ni bure.
na kadi
Naenda kwenye tawi lolote kwa sababu tayari ana namba ya NIDA.
ni bure. Ndio. Ana namba ya NIDA ya.
Pale wakifika watamverify, watamhakiki, watajua ni yeye na watampa kadi na anaweza kuendelea kutumia huduma mbalimbali za benki.
Ndio. Za benki ya NBC.
Yes.
Sasa mimi niwashukuru sana, na hakika Watanzania ambao wametusikiliza toka mwanzo watakuwa wamefaidika kwa kiasi kikubwa sana, hata wale wamiliki wa shule mbalimbali ambao walikuwa na changamoto, lakini sasa mmewasogezea karibu huduma za namna hiyo, naamini mtakuwa mmewasaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Asante sana. Kweli.
Asante sana.
Niwakaribishe sana wakati mwingine.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, nilikuwa na kutoka NBC Mangire Kibanda, mkuu wa kitengo cha miamala ya kibenki, lakini Erick Mbeyale yeye ni meneja wa mikopo ya muda mfupi, tukizungumzia kuhusiana na tuzo ile ambayo wameipata NBC kwa benki ambayo iko karibu na wateja. Tukiwa bado tuko na wewe Viwanjani, tunakwenda katika mapumziko mafupi. Tukirudi tutaendelea na taarifa tunazo kwa siku ya leo.